Rudi hapa kwenye suala zima la huu upenyo ambao umekuwa ni wakati mwingine ni rahisi kwa wachezaji, hasa wakati wanaingia makubaliano na vilabu, na ndio maana watu wamekuwa na shaka, kwa sababu ukishakuwa na mchezaji ana mkataba, wala hutakiwi kuwa na wasiwasi, si bado upo naye, anayemhitaji si atakuja kubisha hodi aweke mzigo unaohitaji wewe.
Mm. Yeah. Sahihi. Mm. Yeah. Kweli. Mm. Kabisa. Sahihi.
Lakini sisi unaona ukifika wakati huu mchezaji kashamaliza mwaka, vilabu vinakuwa kama vina wasiwasi hivi, itakuwaje?
Mm.
Wasiwasi unatoka wapi kama umeingia makubaliano thabiti kabisa ambayo yanaeleweka? Unafikiri kwa kiasi gani wachezaji kuna sehemu wameona kuna mlango kutokea na imekuwa rahisi kwao
Huu mlango unakuja kwa sababu mikataba inayotolewa ni ya kawaida.
ya kawaida?
Mkataba wa kawaida ambao hauhitaji nguvu nyingi ama hauhitaji msukumo mkubwa kuweza kutengua. Ushanifahamu? Nikisema mkataba wa kawaida maanake namaanisha kuanzia kwenye vipengele mpaka wakati mwingine kwenye maslahi. Kwa sababu mfano kama kwenye kesi ya Simba msimu uliopita, msimu uliopita kwenye dirisha kubwa Simba walikuwa wanajaribu kufanya maingizo kwa ajili ya kujenga timu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hawawezi kutoa mikataba mikubwa kwa sababu walikuwa wanajaribu kuangalia nini watapata, nini watakosa, kwa sababu kuna kundi kubwa la watu wataingia kwenye lile dirisha. Na ndio maana ukaona wameweza kumalizana na wachezaji wengi mara hii kwa sababu ulikuwa ni mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza. Sasa ikimalizika mwaka, mchezaji akiona hataki kuendelea, is okay, hakuna shida, hakuna fidia yoyote. Klabu pia ikisema huo mwaka mwingine sisi hatuto activate, pia is okay, kwa sababu ilikuwa ni option, hakukuwa na lazima. Sasa kwa kesi ya Mpanzu moja kwa moja ni kwamba mkataba wake unatakiwa uboreshwe moja kwa moja, kwa sababu ni kweli alipewa miaka miwili, lakini narudi pale pale, ulikuwa ni mkataba wa kawaida. Unajua ndo yale yale, unatamani kumwangalia mchezaji au kurefusha mkataba, lakini pia unaweka vipengele vya kawaida kwa kuogopa asije akawa mchezaji ambaye hukutarajia kutokana na performance yake.
Yaani unaweka mkataba wa kawaida kwa kuhofia mchezaji hatakuwa wa kawaida.
Just in case ikitokea hakuwa vile ulivyotarajia, manake mnapoenda kumalizana msiumizane.
Kawaida kawaida.
Kwa hiyo kwa kesi ya Mpanzu, tena Mpanzu kitu ambacho kimempa leverage ya kupewa miaka miwili ni kwa sababu ya kwamba alitoka trial, kwamba ile imetia uzito kwamba huyu katoka kule, sasa trial ya Ulaya, kwa hiyo tuje tumpe hiyo miaka miwili, lakini kwenye upande wa maslahi na vipengele vingine ambavyo vitakuwa havitufungi viwe ni vya kawaida tu, just in case pia amekuja alafu hakuwa vile tulivyotarajia, basi tusiumizane kwenye kuachana.
Trial ya Ulaya.
Kwa hiyo mkataba wake unatakiwa kuhakikiwa tena. Ni mkataba wa miaka miwili lakini unaohitaji maboresho, na ndivyo ambavyo vilabu vingi ambavyo viko smart na wachezaji wazuri huwa vinafanya.
Yeah.
Ni automatic tu. Ukiwa umetoka kumpa mchezaji mkataba wa kawaida, ukiona tu kiwango kimepanda, ili kuondoa sintofahamu, kuondoa propaganda, kuondoa maneno, uhakiki tu mkataba. Unajua unahakikiwa, Unaupitia tena ule ule, miaka ni ile ile, huna haja ya kuongeza chochote, upitie tena.
Unahakikiwa. Yeah.
Kama kuna mahala pa kuboresha kwenye upande wa maslahi, boresha. Kama kuna vipengele vya kukaza zaidi kwamba hichi tulikilegeza kwa kuogopa kwamba huyu mchezaji asije akatuumiza kama tungeachana naye, unakikaza zaidi ili kuondoa sintofahamu kama hizo, kwa sababu kama mchezaji angekuwa na mkataba ambao umeshiba kwenye upande wa vipengele mpaka na maslahi ya maana, mchezaji kutoonekana kambini siku mbili tatu sio kitu cha kumshtua mtu.
Tukikaza.
Kama kweli sasa unajua huyu mchezaji bwana mkataba wake uko vizuri, yani
Si kama issue ya Newcastle na Isak.
si unajiamini, mtu ana miaka mitatu kwenye mkataba
Huyu ana mkataba. Yeye atakuja lakini bado mchezaji wetu.
bado mchezaji wetu, yani huwezi ukasikia sijui oh, tunasikia sikia. Kwanza ana mkataba miaka mitatu Isak, then anayemtaka sokoni sasa hivi aje na euro milioni, aje na paundi milioni 150.
Yeah. Hichi ndio kiasi tunachokitaji.
Hichi ndo kiasi, huu ndo urefu wa mkataba.
Huna bye bye.
Tulia. Unaona watu wanasogea sasa hivi, unamsikia ni Liverpool peke yake. Kwa hiyo kitu ambacho Simba anajua watakifanya na wanapaswa kukifanya ni kuhakiki mkataba wa Mpanzu, kuboresha kuanzia kwenye maslahi, lakini mpaka kwenye kipengele ama kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vinahusisha klabu na mchezaji kuachana. Wakifanya hivyo hawana hata haja ya kuongeza tena mkataba. Mkataba huu huu wa miaka miwili unafanywa maboresho kwenye baadhi ya vipengele, Simba wanakuwa safe na mchezaji anakuwa wao kiuhakika na sio kikawaida kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Sports Arena.